Hapa mwishoni tunaambiwa kwamba burudani ambazo ni za kujifurahisha zinaanza kwa upumbavu na zinaisha kwa ubatili.
Kwa ubatili. Ni vitu vingi ambavyo duniani sasa tunaweza tukawa tunatazama au kusikiliza, lakini hauwezi kusali kimoyomoyo kwa sababu kile unachokitazama au unachokisikiliza ni kiovu. Faida kubwa zaidi haipatikani kutokana na mazoezi yanayofanywa kama mchezo au mazoezi tu. Kuna faida fulani inayotokana na kuwa katika hewa safi na pia kutokana na mazoezi ya misuli. Lakini ruhusu kiasi kile kile cha nishati kitolewe kwa utendaji wa majukumu ya kusaidia.
Maisha ya Yesu yalijaa bidii ya kazi. Alifanya mazoezi katika kufanya kazi mbalimbali kulingana na nguvu zake za kimwili zinazokuwa. Kwa hiyo Yesu alifanya mazoezi kwa kufanya kazi.